Mambo vipi? Najua kuna mazoezi mengi sana, mengi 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 ya kupunguza uzito, lakini leo nimekuchagulia mazoezi matatu ambayo ni best sana kwa kupunguza uzito. Na kama utayafanya haya mazoezi vizuri sana na ukarudia katika wiki ukafanya mara tatu au mara nne, kuna uwezekano mkubwa sana wa kupata matokeo. Mazoezi matatu tu, mazoezi matatu lakini ni mazuri sana. Na zoezi la kwanza ni burpees. Uzuri wa burpees inafanya kazi mwili mzima na ni zoezi zuri sana. Inashughulisha mwili wote kuanzia miguu mpaka kifua. Na utafanya mara 10 na utarudia mara 3. Unavyozidi kuendelea kufanya ndio unavyozidi kuzizoea. Kwa hiyo kwa watu ambao hawawezi kufanya full burpees, maana sio kila mtu anaweza kufanya hivyo, unaweza ukafanya half burpees kama hivi, unarudi juu na jump kidogo, half burpees. Sasa kuna mwingine hawezi kufanya push ups, pia nitakuonyesha namna ya kufanya kama huwezi kufanya push ups namna hii. Narudi na jump. Kwa mtu ambaye hawezi kufanya full push ups, unaweza ukaenda chini ukaachia mikono, ukarudi juu, ukajump kidogo, ukarudi chini tena ukaachia mikono. Inaitwa hand release push ups kwa watu ambao hawawezi kufanya burpees full push ups. Idadi ni ile ile, utafanya 10 mara 3. Na zoezi lingine la pili ni mountain climbers. Mountain climbers lina target sana tumbo lako na ni zoezi zuri pia. Utakaa push up position na utaanza kukiki kwa speed kama hivi. Utafanya sekunde 30, utaweka timer, utafanya sekunde 30. Sipendi kuona mtu anarudi nyuma, anarudisha mikono nyuma. Nataka uwe ukae push up position na scapula yako inakuwa active kama hivi. Scapula inakuwa active. Sitaki uone unabonyea chini. Hapana, nataka uwe active kama hivi. Alafu unaanza kukick kwa nguvu. Kwa utaweka sekunde 30, utaweka timer sekunde 30. Na kwa mtu ambaye hawezi kufanya kukick kwa nguvu, anaweza akakick taratibu kama hivi, sio mbaya. Sipendi kuona mtu anakaa pike position kama hivi. Nataka mtu awe ananyooka push up position, ana activate scapula. Na zoezi la tatu na la mwisho ni skipping. Kuruka kamba ni zoezi ambalo ni zuri sana na linashughulisha pia mwili mzima. Na ili upate matokeo vizuri, sio kwamba unaruka sijui sekunde 3 unapumzika, hapana. Ni vizuri ukaweka timer kama sekunde 45 ukaruka bila kupumzika, ukarudia mara 3, na siku kadri zinavyozidi kwenda ndio unavyozidi kuongeza. Unaweza ukaja ukafanya dakika 1, dakika 2. Hiyo ndio njia rahisi ambayo inaweza kukusaidia kupata matokeo. Kwa hiyo ni mazoezi ambayo nimekuandalia leo, mazoezi matatu ambayo ukiyafanya vizuri unaweza ukapunguza uzito wako ukiwa nyumbani bila kutumia gharama kubwa. Mwili wako tu na vifaa vichache sana. Asante kwa kutizama video yangu, tutaonana tena katika video zijazo.